Kwa mara nyingine tuko mtaani tena Trust TV, tunazidi kukusanya data za michezo na kufanya tathmini ya michezo tofauti tofauti. Na hapa tuko mtaani, tumeweza kubahatika kukutana na kupita pita na kukutana na baadhi ya watu tofauti tofauti, na hapa tunaingia kwa ndugu yetu mmoja, tunakuta kwenye shughuli zake akiendelea na shughuli yake. Tutaenda kuzungumzia michezo na yeye atatuambia yeye ni nani na ni shabiki wa timu gani. Ndugu yangu, habari ya kazi?
Habari ya kazi bwana nzuri.
Naomba ujitambulishe ni nani na ni shabiki wa timu gani?
Kwa majina naitwa Stanley Makweta, ni shabiki kindakindaki wa Yanga Africa.
Stanley Makweta, wewe ni shabiki kindakindaki wa Yanga, wa klabu ya Yanga. Kipi kimekufanya uipende Yanga?
Tangia utoto wangu mimi nilikuwa mpenzi wa timu ya Yanga.
Toka utoto wako ulikuwa mpenzi wa Yanga. Mpaka sasa toka unaanza kuishabikia klabu yako ya Yanga, mafanikio gani umeyaona kwenye klabu yako?
Mafanikio niliyokuta, tumechukua makombe mengi mpaka sasa na makombe ambayo hayapungui 18, lakini ipo vizuri.
Kwa kumbukumbu zangu, kwa mwingine shabiki mmoja alisema kuna makombe 29 kama sikosei. Wewe umezungumzia 18. Ni kombe la ligi kuu au FA?
Ya, hiyo ligi kuu 28.
28. Okay. Ni makombe 28. Stanley Makweta, shabiki wa Yanga mkuu kabisa. Mchezo uliopita nadhani umeona katika michezo iliyopita yote, umeiona vizuri. Tuizungumzie mechi za zilizopita hapa.
Ya, mechi zilizopita bwana ni nzuri. Ndio maana mpaka sasa tunaelekea kubeba ubingwa. Ni nzuri, ni nzuri.
Kwa mchezo uliopita kwa maana ya Mamelodi na Yanga, ulionaje pia?
Mchezo ulikuwa mzuri, mchezo ulikuwa wa kuridhisha. Lakini nasikitika jambo moja, kitendo cha kubaniwa goli.
Unasikitika jambo moja kwa maana ya kubaniwa goli. Ulibaniwa goli na nani?
Na referee.
Ala, kumbe refari alikubania goli kama shabiki. Unaamini kwamba refari alikunyima furaha ambayo ulitamani kuipata kwa siku ile?
Ya, naamini.
Una nini cha kumwambia au kuambia viongozi wako kuhusiana na hilo ambalo unalilalamikia hata sasa?
Cha kuambia uongozi mpaka sasa, napenda wapende kuchukua sheria ifuate mkondo wake.
Stanley, kulingana na kuto kupata furaha ile ambayo ulitegemea na matokeo hayawezi kubadilishwa, wewe kama shabiki wa klabu yako ya Yanga unategemea nini saizi kiendelee kwenye klabu yako, au unavyorudi kwenye NBC unajipanga namna gani?
Ya, ninaporudi kwenye NBC nategemea ubingwa ni wetu mpaka sasa. Kulingana na kikosi chetu kipo vizuri.
Kwamba ubingwa ni wako. Mtani wako anakukaribia kwa maana ya naye anawania pia ubingwa wa NBC Ligi Tanzania, na wewe unajihakikishia kwamba una uhakika wa kuchukua ubingwa tena. Kipi kinakupa wewe ujiamini kabisa kwamba ubingwa utaubeba wewe?
Mimi najiamini kupitia kwanza kocha wangu upo vizuri, wachezaji wapo vizuri. Yaani sehemu zote tupo vizuri.
Kocha yuko vizuri, wachezaji wako vizuri, sifa zote zinaenda kwa viongozi pamoja na wachezaji. Una nini cha kuambia mashabiki wenzako ambao pengine walishaikatia tamaa Yanga kabla ya kucheza na Mamelodi?
Cha kuambia mimi tujipe moyo. Tujipe moyo, tutafika na tutachukua kombe.
Mashabiki wa Yanga mnaambiwa na Stanley Makweta kwamba mjipe moyo kwamba safari bado ni ndefu na mnaweza kufika. Stanley, kabla ya mchezo wachambuzi wengi wa Tanzania hii wa station tofauti tofauti waliweza kuikatia tamaa klabu ya Yanga na kuizungumzia tofauti kwamba Mamelodi ni timu kubwa. Leo hii wewe unaweza kuzungumza kitu gani kuhusiana na Mamelodi? Unauianisha vipi kati ya Mamelodi na Yanga, ipi klabu kubwa Afrika kwa sasa unavyozungumza kama shabiki?
Jinsi ninavyoamini mimi kwa sasa Yanga ndio ipo juu. Kwa sababu kiuwezo inaonekana tumewazidi, japokuwa wao wametuzidi kwa mchezaji mmoja mmoja kwa gharama zao, lakini sisi naamini ndio tupo vizuri zaidi.
Yeah, yes, wamekuzidi kwa mchezaji mmoja mmoja kwa maana ya usajili wao ni mkubwa na uwekezaji ni mkubwa. Wenzetu wanasema baadhi ya watu kwamba mchezo unaonekana uwanjani, hata uwekeze mabilioni ya fedha, lakini ushakuwa uwanjani, miguu na akili inafanya kazi. Wewe unaamini ndio kitu pekee ambacho kiliweza kuwafikisha pale ambapo mmefika?
Ya, naamini.
Kwamba miguu na akili ndio ilitumika zaidi kuliko uwekezaji?
Ndio, ndivyo ilivyo. Kulingana na miguu, akili, nafikiri tumewazidi kwa hapo.
Stanley, wewe kama shabiki wa Yanga, mchezaji gani alikukosha sana kwenye mechi kati ya Yanga na Mamelodi?
Mimi nisidanganye, wachezaji wote walikuwa vizuri, wote walinikosha. First 11 Aziz Ki namba 1, na wengine kwa ujumla wapo vizuri.
Unamwambia nini kocha? Ulijisikiaje kuona kocha amemwanzisha Joseph Gede badala ya kumwanzisha Mzize? Wewe kama shabiki ulilionaje hilo kwa kuanza kwa Gede?
Kwanza kwa Gede inategemea na mpangilio wa kocha. Na maana kocha yeye aliona mbali kuliko mimi. Naamini hivyo.
Kwa hiyo unaweza kumpa kiongozi wako kocha kwamba alifanya uhakikisho wake kwa maana ya mechi aliyokuwa anavaana nayo.
Ya, naamini.
Okay, una nini cha kuambia mabosi wako wa Yanga?
Cha kuambia mabosi wangu wasikate tamaa. Wazidi tu kuongeza nguvu na uwezo, pia tutafika salama.
Viongozi wa Yanga mnaambiwa msikate tamaa kwa hapo mlipofikia, na nchi nyingi sasa zinalalamika hazijalizishwa na yale matokeo. Kwa maana ya kugori ulilozungumzwa wewe kulilalamikia, na hata nchi za jirani pia zimelalamika kwamba kiutendaji, kimchezo halijatendewa haki nchi ya klabu ya Yanga. Umejisikiaje kuona nchi za jirani zinakusapoti?
Nimeipenda zaidi. Na maana kila watu wameelewa umuhimu wa mpira. Mpira ni biashara. Kwa wameshagundua hilo, wapo sahihi.
Stanley, una kipi cha kuambia viongozi wa CAF ambao hili limetokea mbele yao?
Na cha kuambia sasa mimi wafate haki ili tufike salama. Najua wakifuata haki tutafika.
Watu wanasema eti klabu ya Mamelodi ni ya Motsepe na ndio maana lile limetokea. Hakutaka yule kiongozi kwa sababu ni rais wa CAF, hakutaka klabu yake iishie sehemu. Wewe hicho unaweza kukiamini kwamba kuna vitu vipo nyuma ya pazia?
Na mimi naamini hivyo. Kulingana na lile goli na 100% kulingana na ile timu ya Rais Motsepe ni sahihi walifanya hivyo.
Okay, Stanley, wewe chombo ambacho kinaleta kuhakikisha matukio tofauti tofauti ndani ya uwanja ikiwa VAR ipo ndani ya mazingira ya kuhakikisha yale matukio tofauti tofauti, na kwako kwenye ishu ya goli la Aziz Ki inaonekana haikuonyesha kabisa, kwa maana kwamba goli limechezwa namna gani au mpira umepita mstari namna gani. Wewe ulivyoona kile chombo hakijahusika, hakijatumika, nafasi ya kama wewe shabiki wa Yanga ulijisikiaje? Uliona nini kinachoendelea pale?
Kinachoendelea pale kiuhalisia, kwa sababu refa hakuhangaika na jambo lolote. Na uhakika jinsi alivyopigiwa nafikiri ile simu, na uhakika ndo mjadala ulifanyika pale kutuhujumu ile goli.
Mara kumbe ile simu aliyokuwa anaisikiliza ndio simu ambayo iliyokuwa inadhibitisha kwamba sio goli, kwamba haruhusi kwenda kucheki kwenye video assistance.
Ndio.
Kwa hiyo hujuma sio ya refa peke yake, kwamba hadi video assistance imehusika.
Wote wamehusika.
Okay. Stanley Makweta amezungumza kwa upana sana juu ya michezo na amezungumza kwa upana sana juu ya klabu yake ya Yanga na lile ambalo limetokea. Stanley, tunashukuru kwa muda wako. Kwa muda mwingine tunavyokuwa tunahitaji kuzungumza michezo tutazungumza na wewe pia. Mungu akubariki sana kwa muda ambao umeutumia.